Ili uwe wa kwanza kupata habari kupitia TV ya Msuya TZ TV, hizo ni hatua za kufuata ili uweze kupata habari. Unakuwa wa kwanza kabisa kupata habari zetu kupitia hapa Msuya TV TZ. Basi uwe wa kwanza kabisa na uweze kufanya hatua hizo. Hatua ya kwanza, ingia YouTube Msuya TZ TV, subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele, share, like, ukiwa na comment, comment. Hapo utakuwa mwanafamilia halisi wa Msuya TZ TV. Karibu na uendelee kufuata hatua hizo ili uwe wa kwanza kupata habari kupitia televisheni yako pendwa ya Msuya TZ TV.
Mpenzi mtazamaji wa Msuya TZ TV, ikiwa ni siku njema kabisa, siku tulivu, siku ya Jumatano ya tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2021, ambapo ndugu Deus Seif, huyu ni katibu wa chama cha walimu taifa, alipokuja kuzindua mafunzo ya makatibu wa matawi wilaya ya Babati. Hakika alilakiwa na viongozi wengi sana wa chama pamoja na wale wa serikali, ambapo alikuwepo katibu wa chama cha walimu wilaya ya Babati, mwenyekiti wa chama wilaya ya Babati, pia mwenyekiti wa chama mkoa na makatibu wao wote, lakini vile vile maafisa elimu kutoka wilaya ya Babati pamoja na makatibu wa chama kutoka wilaya nyingine kama Hanang pamoja na Kiteto. Hivyo tulifurahi sana kuwa naye hapa siku ya leo, na hivi ndivyo alivyopokelewa na kulakiwa. Tuende tukusikiliza ni yapi hasa amewaletea walimu wa wilaya ya Babati. Karibuni sana na mafunzo yatafunguliwa rasmi na kuendelea.
Sijaiona hiyo moja. Mwalimu, mwalimu, makomredi, wawakilishi mahala pa kazi, halmashauri zote mbili, Babati mji, Babati wilaya, mpatao 216 kwa mujibu wa katibu wangu wa mkoa, wajumbe vitengo K wote mkoa na wilaya, lakini kuti wangu kwa ngazi ya wilaya Babati wote kwa ujumla wenu, ma PS wangu ambao ndio walinzi wa ofisi zetu, na huwa kila nikifika huwa nawaambia tuna PS 181 kwa nchi nzima, mkoa na wilaya. Kwetu ni watu muhimu sana sana. Hebu simameni, naona mama, simama mama. Samahani, najua ndio sio mwalimu kwenye ukumbi huu, huyu peke yake, kama sikosei, ndio sio mwalimu. Wote si mwalimu, kama hawa ndio wanatunza ofisi zetu. Huwa nawatania ikitokea siku moja utachukua likizo siku 5 wote kwa wakati mmoja, yani hawapo kwenye ofisi zetu, sijui nini kitatokea. Nawashukuru sana, lakini maafisa elimu wenzangu wote wa mji na DC, kwa sababu na mimi asili ni afisa elimu, natambua uwepo wenu. Mheshimiwa diwani nafikiri katoka, lakini naomba nitambue uwepo wa mwenyekiti wa wilaya husika, lakini uwepo wa mwenyekiti kutoka Hanang', si ndio mzee? Tambue uwepo wa katibu wa mkoa na kamati yake ya uendeshaji ya mkoa, lakini tambue uwepo wa mjumbe wa kamati ya utendaji ya taifa, naomba asimame. Jamani, namsimamisha kwa sababu mimi huyu kama mwenyekiti alivyo na kamati yake ya uendeshaji ya mkoa, mimi hii ndio kama kamati yangu ya uendeshaji. Ikiwa na shida yoyote ile, ni lazima niwaite, yaani siwezi nikakwepa, kwa sababu wao ndio washauri wa karibu wa katibu mkuu, wao ndio wanaofanya kazi za chama kwa niaba ya baraza na mkutano mkuu, lolote likitokea. Ndio maana alipofariki marehemu Sua, wao ndio walikutana kwanza, nini kifanyike, nini kinaendelea. Kwa kipekee kaka hiyo na kushukuru.
Fulani kuhusu watu wa Manyara, muda mwingine inakuwa shida, lakini kwa nia najua, kwa nia njema kabisa, kwa nia njema kabisa, huwa akifika hakosi kusema hiyo gari ya hapa, uzio wa jengo letu la mkoa pale, lakini haachi kusema ujenzi kule Mbulu, uzio kule Hanang', ujenzi Kiteto, ujenzi Simanjiro. Akiweka kwenye vikao kidogo huwa ni shida kidogo, lakini huwa nasema kwa nia njema. Lakini naomba nitambue uwepo wa mwenyekiti wa mkoa na makomredi wote tulioko kwenye ukumbi wa asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa muda hautoshi. Mimi ni mzee wa kanisa, huwa nahubiri. Unajua raha ya kuhubiri, huulizi swali, hakuna swali. Ndio raha ya kuhubiri. Ukiwa darasani mtoto atakuuliza swali, ukiwa kwenye mkutano unasema muda wa maswali. Jamani, mimi naomba nijitambulishe. Mimi naitwa Mwalimu Deus Sefu. Ni mwalimu kabisa. Totally ni mwalimu. Ndio wenzangu na wananikumbuka vizuri. Maliza certificate kwa TTC, nikaajiriwa mwaka 96. Kaanza kazi mwalimu wa certificate. Kwa hiyo nimefundisha darasani primary zaidi ya miaka 8. Nikiandaa na kuazimia. Halafu nikaenda sekondari nikafundisha miaka 7. Nikiandaa na kuazimia. Kwa hiyo mimi ni mwenzenu kabisa, miaka 15 naandaa na kuazimia. Lakini namshukuru Mungu nimekuwa mwalimu mkuu, nimekuwa mratibu elimu kata, nikawa TRC coordinator, baadaye nikaenda sekondari, nikawa mwalimu wa kawaida, baadaye nikawa mkuu wa shule. Kwa mimi ni mwalimu kabisa. Lakini nilikuwa mjumbe wa kamati ya utendaji ya wilaya, baadaye nikawa mwenyekiti wa wilaya kama mzee hapa. Baada ya hapo nashukuru Mungu nikateuliwa kuwa afisa elimu taaluma. Nikimsimamia mwalimu, nikaa miezi 8, baadaye nikawa afisa elimu. Nimekuwa afisa elimu kwa miaka 7. Kwa hiyo mnaweza mkaona mimi ni mwenzenu kabisa kuhusu mwalimu. Nimefundisha darasani, nimekuwa kiongozi wa walimu, lakini nimewatumikia walimu. Halafu nimekutana na changamoto ambazo huenda mzee usingeziweza. Wewe fikiria, unakuwa mwenyekiti wa chama cha walimu wilaya, unaenda kwa dio kuomba likizo, uhamisho, matibabu, madaraja. Kesho yake wewe ndio unakuwa dio, mwenyekiti anakuja kuomba madaraja, unafanyaje? Hata kama uko wilaya, lakini wewe ulikuwa unaomba wilaya X, umeenda kwa wilaya Y. Sasa mwenyekiti anakuwa, yaani ndani ya muda mfupi unakuwa dio. Mwenyekiti wangu mimi wa chama cha walimu wilaya alikuwa Mheshimiwa Doto Biteko. Nilikuwa mwenyekiti wa mkoa, alikuwa anakuja kuomba madaraja nini mezani pale. Fikiria wewe ndio juzi ulikuwa kule. Siku moja tulikuwa na mama Sita. Nimuulize swali, mama ulikuwa rais wa chama cha walimu. Wewe ndio ulipeleka kuomba teaching allowance Wizara ya Elimu. Bahati mbaya mwenzako hajashughulikia, ukawa waziri wa elimu. Hebu tuambie ulipeleka wapi ile ulikuwa waziri wa elimu? Maana wewe ndio ulipeleka. Kabla hajashughulika ukawa wewe. Hebu tuambie leo uliweka wapi? Lakini namshukuru Mungu, mimi nilikuwa afisa elimu Geita. Wilaya na kabla haijagawanywa nilikuwa na walimu kama 6,000 hivi. Hadi naondoka tarehe 4 mwezi wa pili, tarehe 4 mwezi wa 6 2018, nilikuwa afisa elimu msingi. Naongea mbele ya Mwenyezi Mungu, kulikuwa hamna mwalimu anayedai daraja Geita. Yaani wakati naondoka nakuja chama cha walimu Geita wilaya, kulikuwa hakuna mwalimu anayedai daraja. Hakuna aliyekuwa anadai fedha ya likizo. Hakuwepo. Na walimu nilikuwa nawaambia kwamba ujio wangu mimi, mzee Samani, najua maafisa elimu mpo leo na walimu wenu. Nilikuwa nawaambia hivi, ujio wangu mimi uko mikononi mwenu. Yaani kuonekana ndio bora kwa sababu wewe mwalimu umeingia darasani ukafundisha. Na niliwahi kusababisha maandamano mkoa wa Geita. 2014 15 ulikuja waraka kufungua madaraja ya walimu walikuwa wamesimamishwa. 15 16. Waraka ule wakati unatoka ulikuta bajeti imeshafanya nini? Imeshapita. Na kimsingi huwezi kumpandisha mtu cheo kama hayuko kwenye bajeti. Ndio serikali ikatoa waraka kufungua madaraja kwa walimu. Kama nakumbuka, ni kazi ya chama cha Sasa baada ya ile barua, baada ya waraka ukasambazwa kwenye halmashauri zote Tanzania bara. Ukanikuta mimi nikiwa afisa elimu. Nikabeba ule waraka nikampelekea mkurugenzi wangu, kwa mzee mmoja wa Handeni, mzee Ali. Nikamwambia mzee, nimekuja nimepata waraka hapa upandishaji vyeo unaofungua madaraja kwa walimu. Akasema ngoja nimuite afisa utumishi. Mama mmoja kaitwa. Alipofika pale akasema ni kweli waraka umekuja, lakini waraka huu usubiri mwaka wa nini? Wa budget. Kwa sababu budget tumeshapitisha. Kwa sio hatuna budget ya kupandisha walimu vyeo. Kwa Geita ilikuwa na walimu kama 6,000 kama nilivyosema. Nakumbuka wakati ule madaraja, wakati huo tuko kwenye ukomo, kulikuwa na watu wa miaka 10 na kitu hawajapandishwa vyeo. Na wengine walikuwa na staafu mwaka huo, kulikuwa na walimu wasiopungua 116 wanastaafu. Kwa hiyo nikisubiri mwaka wa fedha hawa walimu hawatapata hiki cheo, watastaafu na cheo chao cha zamani. Na walimu wana miaka 13, 14, 17 hawajapandisha vyeo. Kwa sababu unakumbuka walimu tulikuwa na ukomo wa kupandisha vyeo kabla waraka ule kutoka. Mimi nikamwambia mkurugenzi, wewe hata ukipandisha vyeo vipi wewe, mimi tufanye majaribio. Afisa utumishi akasema haiwezekani kwa sababu bajeti imeshapita. Baadaye mama akatoka, alipotoka mimi nikarudi mwenyewe. Nikamwambia mkurugenzi, sikiliza, tufanye majaribio. Ikishindikana hamna shida, kuliko kuacha walimu wote hivi hivi. Kuna walimu kama 800 jumla, wanaostaafu 116. Akasema Sefu, una uhakika halina shida? Nikamwambia halina shida. Sasa bahati nzuri alikuwa anasafiri, alikuwa anakaimisha ofisi. Akasema mimi sasa naomba nisafiri, ufanye wewe mwenyewe. Nikaimisha ofisi ufanye.